Mtu mwenzangu Ben Chumba, asante sana kwa pasi hiyo safi kama ya Van Pasi, na mimi naipokea na kumburusha viwanjani. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, tuandamane hadi tamati. Na taarifa kwamba uwanja wa kimataifa wa Kasarani umekabidhiwa rasmi kwa kamati andalizi ya mashindano ya kuwania ubingwa wa CHAN mwaka 2024. Kabla ya kung'oa nanga kwa dimba hilo mwezi Agosti, waziri wa michezo Salim Mvurya amesema kuwa macho sasa yataelekezwa kwa maandalizi ya timu ya taifa ya Harambee Stars.
Viwanja vya Nyayo na Kasarani vitaandikishwa historia kwa kuwa viwanja vya humu nchini vya kwanza kuwa mwenyeji wa mashindano ya kuwania ubingwa wa CHAN. Viwanja hivyo vimekuwa vikifanyiwa ukarabati na sasa kazi ya ukarabati imekamilika. Jumatatu alasiri, waziri wa michezo Salim Mvurya alikabidhi rasmi uwanja wa Kasarani kwa kamati andalizi ya mashindano ya CHAN.
Kenya tumepata heshima kubwa kwamba ndio tutaandaa ile mchezo ule wa mwisho kabisa, fainali. Kwa hivyo leo tutapokea funguo ya kiwanja hii kama ishara ya kwamba sasa kazi hapa imekamilika.
Mvurya alithibitisha kuwa uga wa Nyayo utakamilika baada ya majuma mawili, kwani ukarabati wa ua uko karibu kukamilika.
Hayo kuna kwa sababu kulikuwa na additional recommendations tujenge ukuta. Imebaki sehemu ya siku 2 hiyo ukuta imalizike, na ukuta iko nje ya ground, basically kuimarisha tu usalama, lakini ndani ya kiwanja hakuna kazi ambayo imebaki.
Kenya, Uganda na Tanzania vitaandaa michuano hiyo, huku mashabiki wa nyumbani wakitumai kuwa timu zao zitashamiri katika kinyang'anyiro hicho kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti. Kenya imejumuishwa kundini A pamoja na Zambia, Morocco, Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.